Leo tunamwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake jinsi gani alikuwa na jirani mbaya aliyekuwa akimwekea uchafu, akimwekea miba kwenye njia, Bwana Mtume akipita kuelekea msikitini akimwagia uchafu. Lakini pamoja na yote, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimtembelea, akimsikiliza shida zake, na akhlaki ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ali ikampelekea yule jirani kuacha tabia zake na kuingia katika Uislamu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi aliuonyesha Uislamu kwa vitendo kwamba huu ndio Uislamu. Lakini leo sisi sivyo. Tutakapofanyiwa vitu kama hivi tunakuwa ni wa mwanzo sasa kuzidisha zaidi ya vile vitu. Tunasahau kwamba pengine ule ni ujinga ambao mtu umemgusa, na tutafute njia za kuweza kuhakikisha kwamba anarudi katika Uislamu na anasimama katika tauhidi. Kadhalika tukiangalia swala la hija, lote tunapata mafunzo ya kwamba Uislamu ni dini ya pamoja, Uislamu ni dini ya kijamii. Yale yote tu yanayojitokeza katika msukumo mzima wa ibada ya hija yatupe mafunzo sisi kwamba kama Muislamu anatakiwa aishi hivi, asione kwamba yeye ni bora, asione kwamba kuna wa hali ya chini yeye ni wa juu, asione kwamba kuna anayestahili kupata kitu fulani mwingine anastahili kukosa, bali aone kwamba kila mmoja mbele ya Mwenyezi Mungu ni sawa, na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'an, inna akramakum inda Allahi atqakum, yule tu mcha Mungu ndiye atakayekuwa na daraja la juu mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kinyume na hapo, wote tunakuwa katika hali sawa, na kila mmoja anatakiwa amtendee mwingine kwa uadilifu na kwa usawa, ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kufikia katika kufaulu na kufuzu, ambapo tunakupata katika kutamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, kwa sababu huu ndio msingi wa dini na huu ndio msingi wa Uislamu. Sasa basi, kama tunaamini hivyo na tunaamini kwamba sisi tuna majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu na tumeukubali kwamba sisi ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu, basi ni lazima tuambatanishe imani zetu na vitendo. Vitendo gani? Ndio vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviamrisha kwetu kupitia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye na yeye katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu alivifanya vitendo vile ili tuweze kuona na kuiga kutoka kwake, na sisi tuweze kufanikiwa na kuyafanya matendo yale kwa ikhlasi na kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka kama tutashikamana na vitendo hivi, ndio itakuwa ni sababu ya kugeuka kwetu na kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake maarufu anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, talabul ilmu faridhatun ala kulli muslim wa muslima, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanaume. Tukiangalia hadithi hii katika mtazamo mmoja, inatugusa kwamba elimu ndiyo ufunguo wa kila kitu. Bila kuwa na elimu sahihi hatutoweza kujua hata Mwenyezi Mungu anastahili kupokeshwa kwa njia gani. Bila kuwa na elimu sahihi hatutoweza kujua kwamba ni jambo gani tukilifanya tutakuwa tumemtegemea Mwenyezi Mungu na jambo lipi tukilifanya tutakuwa tumemshirikisha Mwenyezi Mungu. Bali bila kuwa na elimu iliyokuwa sahihi hatutoweza kufahamu ni kwa kiwango gani tumetekeleza mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ili tauhidi isimame, tunahitaji kuwa na elimu iliyokuwa sahihi kabisa, yenye msimamo wa dhati, yenye kumpa mwanadamu fikra za kimabadiliko ili aweze kuielewa tauhid na kuisimamia na kuitekeleza kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.